Shikamoo. Habarini za Muleba. Mimi naitwa Mwalimu John Pambalu. Mimi ni diwani mstaafu kama mzee wangu Mzee Tiba. Nimekuwa diwani nikiwa na miaka 25. Nimestaafu nikiwa na miaka 30. Nikawa nimestaafu diwani. Niligombea ubunge, akaniibia. Akaniibia, na aliyeongoza wizi wa kuibia wabunge wote alitaka aongoze nchi bila wapinzani, na wapinzani wamebaki bila yeye. Hizo ndio hesabu za Mungu. Yeye alitaka, alikuwa hataki kuwaona wapinzani. Sasa hivi wapinzani wapo bila yeye. Yaani yeye hayupo na wapinzani wapo. Nimemsindikiza mdogo wangu Dua. Katika viongozi wa juu wa BAVICHA, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kumtambua Dua. Mwaipaya anajua. Misheni yangu ilikuwa kuandaa atakayerithi nafasi yangu baadaye. Kwa hiyo nikawa na vijana wengi na watafuta na wagroom na wapa majukumu na nini. Baadaye na mimi nikawauliza, nyewe wenye secretariat, mkuu wa secretariat wenu atakuwa nani? Wakaainisha vijana kama watano. Baadaye nikaandaa mafunzo fulani Dar es Salaam, nikawaambia au vijana waleteni waje hapa. Tulifadhiliwa na wa Denmark fulani rafiki zetu. Ndio kwa mara ya kwanza nikamuona Dua. Kamuona, kaambia brain ipo, yani nimemsikiliza akili ipo. Hayo mengine mtachuja, hayo mengine. Wakati fulani nikaalikwa kwenda South Africa, kaambia mimi na staafu. Nafasi yangu nataka vijana waende wakajifunze siasa za kimataifa. Nikamwambia mliwahi kupendekeza Dua, hebu awamu sasa mumpeleke Dua kwa niaba yangu. Akaenda. Kwa hiyo ni mtu aliyeandaliwa ndani, ni mtu aliyeandaliwa nje kwenye siasa za kimataifa. Naamini hii kazi anaiweza. Na mimi nakuahidi Dua na wenzako mliochaguliwa, takupa ushirikiano wa kutosha. Ndio maana uliponiambia kaka naenda nyumbani, nikasema nitakusindikiza mpaka kwenu, japo nilikuwa na ratiba ngumu kule Tabora, Igunga, Manonga, niliahirisha ziara zingine kwenye majimbo mengine ya Tabora nikusindikize. Lakini katika kusindikiza nitakueleza maneno mawili. Nafasi uliyoipata ni kubwa sana, sione ni ndogo. Kuna vitu viwili viko mbele yako. Cha kwanza ni hofu, utapaswa kuishinda. Kama haujawahi kuona watu unaowapenda, watu unaowalea wanapotea mikononi mwako chini ya watawala hawa, ameanza kupotea Manengelo chini ya mikono yako. Utakuwa ukijiuliza, amepotea Manengelo, anafuata nani? Mimi niliona wakipotea wakina Soka, wakipotea kina Kipanya. Niliona wapendwa wangu kwenye kamati kuu wakiuawa kama mzee Kibao. Nafasi ambayo ni lazima uishinde hofu, sababu utajiuliza, maybe I am the next, labda ni mimi ninayefuata. Lazima ushinde hofu, lazima ushinde hofu, lazima uishinde hofu. Siku ameuawa mzee Kibao, kesho yake tukaenda kumzika, kesho kutwa yake tulienda Dodoma, unakumbuka tulikuwa na mafunzo. Wakati mafunzo yanaendelea, mke wangu ananipigia simu, analia, ananiambia ninaona wamechapisha wewe naye uko kwenye orodha ya watakaouawa. Ilikuwa inatembea kwenye social media wakati huo, kama unakumbuka. Kuna wakati ambao ndugu zako atasema hapana. Wewe hujaoa anajua, ama umeoa. Kuna wakati hata mke wako atakwambia mume wangu, tuangalie mambo mengine. Kuna wakati wazazi wako watakwambia no, wewe ni daktari, angalia mambo mengine. Lazima ushinde hofu. Jambo la pili, lazima ushinde tamaa. Lazima ushinde tamaa. Nafasi uliyopewa inaweza ikakufanya uwe bilionea kwa usiku mmoja bila kufanya kazi. Inawezekana kabisa. Huwa wana kauli nzuri sana. Unasema kwa akili zako mpinzani unapoteza muda. Yaani wanakuja kama wanakuhurumia. Nakupa mbinu zao, maana mimi nimewakabili, nimeshinda, nimeingia Mavicha sina gari, nimetoka sina gari, na maisha yanaendelea, najua nataka nini kwenye nchi yangu. You have to understand it. Katambi alipitia mtihani ya kuvuka. Nusrat Hanje alipitia mtihani ya kuvuka. Nafasi uliyoipata brother, wale wakubwa wa nchi unaweza ukasikia anakupigia simu. Kwambia mbona naona kama unapoteza muda. Na kama umetoka kwenye familia zetu, unapoteza muda. Kwa lazima ushinde tamaa. Hayo ni yale ambayo nilitaka nikueleze, na nakueleza mbele ya ndugu zako. Hayo mambo mawili ukiyashinda, utamaliza salama na utakuwa kiongozi mwingine mkubwa baadaye. Nahutubia hapa, mimi sina cheo chochote, lakini nimealikwa Tabora, nimehutubia, nimerudi. Leo nimealikwa Kagera, nimehutubia, nimerudi. Na mikutano kadhaa Mwanza nitahutubia, nitarudi. Heshima haiji kulingana na cheo ulicho nacho. Heshima inakuja kulingana na cause unayoipigania. Inatosha. Inatosha. Sasa naenda kuhutubia. Na leo mimi nawauliza swali. Na swali langu ninalouliza, nawauliza Wahaya, kumetokea nini? Kumetokea nini? Kagera iliheshimika kabla ya ujio wa wakoloni. Walikuwa na empire zao, walikuwa na Buhaya Empire, na walikuwa na viongozi wao waliwaita Mukama. Kulikuwa na Mukama wa Kiziba, Mukama wa Karagwe, Ihangiro. Mlikuwa na Mukama wenu, mliheshimika. Sio tu hapa, dunia iliandika historia yenu kwa haya. Baada ya utawala ule, wakaja wakoloni. Wakoloni wakaiona Kagera very strategic area, eneo la kimkakati kweli kweli. Wakoloni, eneo la kimkakati sana. Wakaiona Kagera ndio unaweza ukawa Tanzania, ukaenda Uganda, ukaenda Rwanda, ukaenda Burundi. Yaani mataifa yote haya yanapakana na Kagera. Wakaona Wahaya wana akili, wakifundishwa wanafundishika. Wakaanzisha chuo wakati ule ambao leo ni Ihungo, iliitwa St. Thomas More College. Wahaya wakasoma Bukoba. Wakaanzisha Kahororo, wakaanzisha Nyakato. Shule zote kongwe mnazozisikia Kagera hazikujengwa na watawala hawa, zilijengwa na wakoloni. Sababu waliona Wahaya wakifundishwa wanafundishika. Kulitokea nini? Kumetokea nini? Wahaya walifanya kazi wakawa matajiri. Wakati Mwalimu Nyerere anapigania uhuru, Wahaya walimchangia hela, walikuwepo hapa wafanyabiashara.
Na marehemu Mzee Kagasheki, hacha huyu mtoto, walimchangia hela Mwalimu Nyerere, walikuwa wafanyabiashara. Wengine mnawajua wenyewe. Lakini kumetokea nini? Kumetokea nini? Kwa data za mwaka 2024 katika mikoa masikini Tanzania, Bukoba ama Kagera ni ya pili kutoka mwisho, wanawazidi Simiyu peke yao. Kumetokea nini Kagera? Kumetokea nini? Mada peoples, wakati Kagera inakuja mwishoni, wabunge wote ni wa CCM, halmashauri zote ni za CCM, madiwani wote ni wa CCM, wenyeviti wa vijiji wote ni wa CCM, vitongoji wote ni wa CCM. Kumetokea nini Kagera?
Wakoloni weusi.
Kamanda peoples, Kagera lilikuwa lango la kibiashara mwaka 1800, miaka 1800 mzungu alijenga bandari hii hapa ya Kemondo, likawa lango la biashara. Wahaya wakawa wanachukua bidhaa Mwanza wakizileta hapa, Wanyarwanda wanaingia Kagera, Waganda wanaingia Kagera, Waburundi wanaingia Kagera. Kumetokea nini leo Kagera? Ukimwona binti na mama yake unashindwa kuwatofautisha, wote wamekomaa sura kwa ajili ya ugumu wa maisha. Kumetokea nini Kagera? Yaani unapata tabu, yaani unapata tabu. Aliyezaliwa 62 yupi? Aliyezaliwa 92 yupi? Huwezi kutofautisha, wote wamekomaa sura kwa ugumu wa maisha. Kumetokea nini Kagera? Kama kuichagua CCM ndio kungeleta maendeleo, nyie wa Muleba Kaskazini mngekuwa mfano, maana tangu Mungu alivyoiumba Muleba Kaskazini hii hamjawahi kupata hii Muleba Kusini hii sio, hamjawahi kupata mbunge wa upinzani, hamjawahi kupata. Kama CCM wanaleta maendeleo, nyie mngekuwa mfano, maana tangu Mungu aiumbe Muleba yenu hii hamjawahi kupata mbunge wa chama kingine isipokuwa CCM. Swali, je, mnalizika na maisha mlio nayo? Labda mnamwogopa diwani. Mara peoples, Kagera iliyokuwa na maprofesa wote, leo maji yako jimboni Muleba na wananchi hawana maji na wanaona sawa, wanaona sawa tu, wanaona sawa tu. Leo vijana mmesomesha, wengine wamesoma form 4, wengine wamesoma form 6, ajira hawana. Katika kila familia kuna kilio. Kijana amemaliza shule, ajira hana. Kamaliza form 6, amerudi Muleba, kazi yake unamkuta na faili kubwa kama hili, kabeba makaratasi, ukiyafungua eti kaweke 1000, kampa Yanga, kamuua Simba, anabeti anaweka buku apate milioni 1. Ndio ajira ya vijana iliyobakia Muleba. Wanajiita wawekezaji, wanajiita wawekezaji. Wamesoma ajira hawana, wamerudi nyumbani. Wazazi waliuza mashamba, alafu wakasomesha shamba lisilorudisha chochote nyumbani. Kwa kukosa ajira wanabeti. Serikali inawaambia nyie wala hata msijali, huko kubeti ni ajira rasmi, nyie sio wacheza kamari, nyie ni maafisa ubahatishaji. Maafisa ubahatishaji mpo? Naposema hivi hata maafande wanajua watoto wao na wenyewe ni maafisa ubahatishaji. Amemaliza form 6 ajira hana, anabeti, afisa ubahatishaji. Aliyefanikiwa sana kapata mtu kampa bodaboda, Anaendesha bodaboda, yani form 6 inaendesha bodaboda, wanamwambia wewe sio mwendesha bodaboda, wewe ni afisa usafirishaji. Na wale dada zetu wanaojiuza ili wapate mkate wa siku, mnawaita maafisa nini? Wakati kijana anabeti, ukiwapima wanawake wote hapo wana pressure, wote wana pressure. Pressure inatokana na nini? Kausha damu. Mama anakopa 50 analipa laki, inaitwa kausha damu. Kausha damu ikikomaa, anakopa kiziba ili alipe deni alilokopa Muleba. Yaani anahamisha deni, anahamisha deni. Kausha damu ikikomaa, makochi yameondoka, vitanda vimeondoka. Unamtembelea mama wa miaka 50, hana kitanda, hana kochi, utafikiri ndo anaanza maisha, kumbe vyote kausha damu imechukua. Alafu wanawaambia wacha waisome namba Kausha damu mnasoma wote, wa CCM wanasoma na wa Chadema wanasoma. Unadhani wakina baba wako salama? Baba mboga ikiwa imeisha nyumbani, anampigia simu mwanaye aliyoko Dar es Salaam ambaye ni afisa ubahatishaji au afisa usafirishaji. Anamwambia mwanangu, leo sina chochote. Mtoto anamwambia baba, wacha nifikishe abiria na kutumia 10,000. Akimaliza anamtumia baba 10,000. Baada ya dakika 5 baba anampigia mtoto. Mtoto anadhani baba anambariki, anamwambia ubarikiwe mwanangu, asante mwanangu, Mungu akuinue mwanangu. Kumbe ni simu ya lawama. Baba anamuuliza mtoto, kumbe ulituma Voda, bora ungetuma Tigo, songesha umesha kula. Wote wanahangaika na maisha. Kumetokea nini? Kumetokea nini? Ambapo haya walikuwa wanaogopeka. Kuzaliwa Bukoba, kuzaliwa Muleba peke yake ilikuwa inaonekana ni kama form 6. Leo nyinyi ni wa mwisho kwenye maendeleo. Je, hamfanyi kazi? Mnafanya kazi, mnalima ndizi, mnauza kwa bei ya chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahala yaliko mashamba yenu wakati wa masika barabara hazipitiki. Wananunua mkungu ambao wangenunua 15,000 wanawapa 3,000 kwa ajili ya barabara. Kamanda Peoples, barabara hazipitiki. Kitembea barabara za kwenda Muleba hazipitiki. Barabara ina mabonde, utafikiri Subiani na Makata huwa wanafanya mazoezi ya riadha kwenye. Sababu ya kwanza umaskini wenu ni hiyo, mnalima, mnalima, kisha maliza kulima, wakati wanavuna ndizi, wanaokuja kununua wanafidia na gharama ya chombo. Maana pangekuwa na lami hapa, pengine mkungu ungeufikisha Bukoba kwa shilingi 1,000, kwa sababu hakuna lami, mkungu unachukua 5,000 ya usafiri. Mmebaki maskini jinsi mlivyo. Akamanda peoples, peoples. Sababu ya pili ya umaskini wenu ni serikali kupanga bei ya mazao yenu. Ulifika wakati bei ya korosho ikawa duni kweli, Wahaya wakawa wanatoa viti kwenye ice, wanatoa viti kwenye ice, wapakie kahawa wakaiuza Uganda, alafu wakifika mpakani hiyo kahawa inataifishwa eti magendo. Umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe, umevuna mwenyewe, unasafirisha kwenda Uganda, hiyo kahawa inataifishwa eti magendo na watu ambao hawakukupa shilingi 100. Kumetokea nini Kagera?
Wakoloni weusi.
Kamanda Peoples, Peoples, kumetokea nini? Kumetokea nini? Kumetokea nini? Zamani bibi zetu ndio waliokuwa wanaipenda sana CCM. Hawa bibi zetu walikuwa wanaipenda CCM. Leo waliokuwa wananufaika fedha za TASAF wamegeuzwa magreda ya halmashauri. Yaani kabibi kana kisukari, kanang'oa kisiki, kapewe hela. Yaani kabibi kamezeeka kwa sababu ya uzee, presha yake, sukari yake, vidonda vya tumbo vyake, ila hawa wana CCM hawa wanamwambia ng'oa kisiki tukupe hela za TASAF. Hawa kikutana naye tumeipenda wenyewe, itawe mtang'oa visiki wenyewe, wacha muisome namba hii na mnasoma namba CCM mbele kwa mbele. Kamanda Peoples, nakokwenda nawaambia CCM akili hawana na huruma hawana. Huwa nawaambia yule mdudu mdogo mbu ana akili kuliko sisi. Yaani mbu ana akili kuliko CCM. Yaani huyu mbu kwa Kiaya anaitwa a mosquito. Mosquito, huyu mbu wa usiku huyu anayeambukiza malaria ana akili kuliko CCM. Ukitaka kujua mbu ana akili kuliko CCM, uguliwa na ufiwe na marehemu awe alikuwa anadaiwa hospitali. Yaani marehemu anadaiwa labda milioni 1 ya matibabu, hawakupi mwili mpaka ulipe milioni, na huyo mtu haji kuzalisha, unaenda tu kumpanda shambani. Sasa nani ana akili kati ya mbu na CCM? Mbu mwanadamu akishakufa anajua damu imekauka, anaachana naye, anatafuta aliye mzima, hanyonyi damu maiti. CCM wanaomba hela mpaka kwa maiti. Nani ana akili kati ya mbu na CCM? Nani ana akili? Yaani mbu ana akili, ana utashi, anajua he has gone, it's a dead body, has no blood, damu hana, is finished. Anajua huyu kishaenda, damu hana. Sasa kama damu hana, sina achana naye, natafuta aliye hai. Anaachana naye. Hiyo CCM wanadai mpaka maiti. Yaani nakwambia kuchukua mwili, chukua na hii, toa na milioni. Unauza nyumba ili ukachukue mwili ambao ukiweka ndani unavunda, unaoza. Wana akili hawa. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.